Kiasi hicho. Hivi mtu ameshalala chini, ushampiga bunduki ya mkono, basi unaendelea kumpiga ya kichwani. These people, they were aimed to kill. Tusiogope tena kabisa sasa hivi kuwasapoti. Jamani, hebu acheni upumbavu. Diamond haimbi nyimbo za Michael Bolton. Diamond is not a Michael Jackson. Hebu acheni hawa watu, hebu waonyesheni you are angry enough. Hawa watu wasifanye show tena. Yani, let us put them on their knees kwamba we have power. Let's put them on their knees. Jamani, isitokee show ya msanii wa Tanzania, I will be so disappointed. Eti mnaenda kwa msanii kumsupport. Jamani, acheni na hao watu ni wanafiki. Mtu kama Irene Uwoya, very hypocrite. Yani mtu anajiita mama mchungaji. Haya yote yani anasupport sehemu ya upumbavu. Okay, hatukupangie chama. Haya, unajua kabisa what CCM they are doing. Kweli, naombeni wa Tanzania, nitakuwa kwenye hichi kitengo. Mimi sitaki kusikia kitu chochote. Nikiona yani nitasikitishwa sana. Yani bado kama kuna Mtanzania anawafollow hawa mbwa, nitasikitika sana. Mtu kama Queen Darleen, sikukisikia alichokiongea, nimeona leo kaka mmoja amepost, kimeniumiza sana. Hawa watu they are primitive. Huwezi kuwa kioo cha jamii ukaongea vitu kama vile. Vyeo ni madaraka tu. CCM haiwezi kukaa hapo milele jamani. Gaddafi aliondoka, Mobutu Sese Seko aliondoka, Farao aliondoka, CCM itaondoka, CCM inaondoka. Jamani, naongea kwa uchungu, ndugu zetu wameuawa. Jana nililia, yani kila siku nikiona hizi picha nalia mpaka natetemeka. Yani nalia mpaka natetemeka. Hivi huyu mtu aliyetoa oda kwamba go and kill, ana hawa waliopokea oda. Jamani, haya mambo mmeshayapita, mimi sikuyaongea, niacheni niyaongee kwa uchungu. Huyu mtu aliyetoa oda go and kill alikuwa anafikiria, oh, these people they are emotional. Yani nchi inaendeshwa na watu wako emotional. Eh? Haya, na you guys umepewa order ya kwenda to kill. You go and kill. Kwani mkiwapiga za miguu mkawaacha? Na kulikuwa kuna sababu gani ya kupiga watu silaha? Eh? You are using live bullet. CCM. CCM, I say, hamfai kuongoza. Yani hata sasa hivi mko hapo kimakosa. Tutashughulika na nyie kisaikolojia, tutashughulika na nyie na Mungu hata waacha. I say, damu mliomwaga ni nyingi, damu nzito. Mnawadufua watu vichwa, watu ambao they don't even have 9 millimeters in their houses. Mmewaua watu kama kuku. Mna bahati, zingekuwa nchi nyingine they won't take it. Mnatutumia watu hawajavaa uniform, watu hawajavaa uniform. Wale ni wakina nani wale? Wale ni wakina nani? Nyie hatuwezi kukaa kimya CCM. Kama mnataka kutua, tuweni wote. Wale ni wakina nani? Wale watu wa Tanzania tungekuwa na silaha, we were ready to kill them kwa sababu hawakuvaa uniform, na sisi tungewatambua kama majambazi. Alafu mna eti watu wanazungumzia vitu, eti kuna vitu walichoma vitu. We, kuna vitu gani vimechomwa hapo vya kusema eti vya kuua mtu? Hivi mnajua kwamba even the tallest building in the world is not worth even a single soul. Yani kuna watu nikipita wanaongea live za kipumbavu. Kuna ile live ya ule msichana, sijui ni shetani, sijui ni shoga yule mbwa. Naombeni watu wakairipoti ile live, anawafidi watu negative. Unajua kuna watu wamelipwa sasa hivi kupindua hivi vitu. Eti let's assume those guys they were having guns, walikuwa na silaha. We are not assuming, we are talking what is happening. Yani natetemeka, ni vile uwezo sina. Mimi nisingesubiri na kwambia ningekuwa sniper right now as I'm talking, ningeshafanya ya kwangu mimi, afu hata nikapotea, I don't care. Kwa jinsi naichukia CCM kwa moyo wangu wote. Mnaua watu kama vile wako kwenye vita sijui ya pili ya dunia. Mnawadufua watu vichwa ubongo, mnawamwaga nje watoto wadogo. There are some homeless walikuwa hawana pa kukaa. Wangekimbilia wapi? Mnawapiga watu wako nyumbani kwao. Mwanamke umeenda umemkuta kuna watoto wake. Is there a reason for you to shoot them? I say, nasema hivi, mimi kama mwanamke dada mwenye miaka 30 na nasikia uchungu mpaka utumbo unatetemeka. Nasema hivi, ni uwezo sina, ninao mimi, siwasubiri nyie, mngeandamana mimi ningemalizana nao wale. Hawawezi kutulia watu kama kuku. I say, damu iliyomwagika mama ni nyingi. You won't get away with this. We are going to deal with you, na bado Mungu yupo na wewe. I say, asitokee mtu akaniambia eti kuna vitu Tanzania vimechomwa, it's worth even a single soul. Hilo shishifudi mnatuambia upumbavu, hilo sijui Juma Jux mnatuambia upumbavu, hiyo nenga, hizo pesa wametoa wapi? Hivi tukiwaita watu wa mahesabu ya duniani tukawauliza hawa, these people their net worth, some people their fathers they are drug dealers, we are just keeping quiet. Yani wasitufanyie mambo ya kipumbavu. Nasema Tanzania hakijachomwa kitu cha kusema it is worth even a single soul. Hata yule kichaa anayekuta hivi, nyie mnaelewa maana ya soul ya mtu?
Jamani, vitu vinarudishika, mtu harudishiki. Niambie, ni nani aliwahi kurudisha uhai wa mtu? Mnatuambia eti sawa sawa, wauawe tu, waliua vitu. Nyie, kuna vitu gani? Kuna majengo gani Tanzania? Hebu niambie kitu gani kilichochomwa is worth even a single soul. Nasema hivi, lile jengo zito la Dubai, sijui Eiffel Tower, sijui whatever, halina thamani ya roho ya binadamu hata mmoja, hata kichaa. Kama una utu, kama unamwogopa Mungu, hakuna mtu mwenye uwezo wa kurudisha uhai wa mtu, hayupo. Wazungu wanakesha huko, wanatafuta jinsi ya kurudisha pumzi ya mtu. Hakuna. Once someone is gone, is gone. Hakuna kitu kina thamani ya binadamu. Ni sisi binadamu we are greedy. Yani na hasira mpaka natetemeka. Nasema hivi, nipewe kitengo cha kuwakumbusha Watanzania na nitafungua hizo peji. Let's not forget about these motherfuckers. I'm sorry guys. This so called themselves celebrities. Let's not forget about it guys. Nadhani sijasahau kitu chochote. Let me just here ni switch off kwa sababu nahisi mpaka pressure huwa inanipanda. Ngoja tumsikize kaka Abili anasemaje.
Pole sana, pole pole sana,
Naona kuna habari.
So you right, so you right, so you right, so you right.
pole sana dada Juno, pole sana, pole sana, pole sana, pole pole sana, pole sana, pole sana.
Jamani, msisahau Watanzania walivyouawa, ndugu zetu wa Tanganyika. Ndugu zetu wameuawa kama mbwa, yani kama kuku, hata mnyama huui kiasi hicho. Hivi mtu ameshalala chini, ushampiga bunduki ya mkono, basi unaendelea kumpiga ya kichwani. These people they were aimed to kill. Tusiogope tena kabisa sasa hivi kuwasapoti. Jamani, hebu acheni upumbavu. Diamond haimbi nyimbo za Michael Bolton. Diamond is not a Michael Jackson. Hebu acheni hawa watu, hebu waonyesheni you are angry enough. Hawa watu wasifanye show tena. Yani, let us put them on their knees kwamba we have power. Let's put them on their knees. Jamani, isitokee show ya msanii wa Tanzania, I will be so disappointed. Eti mnaenda kwa msanii kumsupport. Jamani, acheni na hao watu ni wanafiki. Mtu kama Irene Uwoya, very hypocrite. Yani mtu anajiita mama mchungaji. Haya yote yani anasupport sehemu ya upumbavu. Okay, hatukupangie chama. Haya, unajua kabisa what CCM they are doing. Kweli, naombeni wa Tanzania, nitakuwa kwenye hichi kitengo. Mimi sitaki kusikia kitu chochote. Nikiona yani nitasikitishwa sana. Yani bado kama kuna Mtanzania anawafollow hawa mbwa, nitasikitika sana. Mtu kama Queen Darleen, sikukisikia alichokiongea, nimeona leo kaka mmoja amepost, kimeniumiza sana. Hawa watu they are primitive. Huwezi kuwa kioo cha jamii ukaongea vitu kama vile. Vyeo ni madaraka tu. CCM haiwezi kukaa hapo milele jamani. Gaddafi aliondoka, Mobutu Sese Seko aliondoka, Farao aliondoka, CCM itaondoka, CCM inaondoka. Jamani, naongea kwa uchungu, ndugu zetu wameuawa. Jana nililia, yani kila siku nikiona hizi picha nalia mpaka natetemeka. Yaani nalia mpaka natetemeka. Hivi huyu mtu aliyetoa oda kwamba go and kill, ana hawa waliopokea oda. Jamani, haya mambo mmeshayapita, mimi sikuyaongea, niacheni niyaongee kwa uchungu. Huyu mtu aliyetoa oda go and kill alikuwa anafikiria, oh, these people they are emotional. Yaani nchi inaendeshwa na watu wako emotional. Eh? Haya, na you guys umepewa oda ya kwenda to kill. You go and kill. Kwani mkiwapiga za miguu mkawaacha? Na kulikuwa kuna sababu gani ya kupiga watu silaha? Eh? You are using live bullet. CCM. CCM, I say, hamfai kuongoza. Yani hata sasa hivi mko hapo kimakosa. Tutashughulika na nyie kisaikolojia, tutashughulika na nyie na Mungu hata waacha. I say damu mliomwaga ni nyingi, damu nzito. Mnawadufua watu vichwa, watu ambao they don't even have 9 millimeters in their houses. Mmewaua watu kama kuku. Mna bahati, zingekuwa nchi nyingine they won't take it. Mnatutumia watu hawajavaa uniform, watu hawajavaa uniform. Wale ni wakina nani wale? Wale ni wakina nani? Nyie hatuwezi kukaa kimya CCM. Kama mnataka kutua, tuweni wote. Wale ni wakina nani? Wale watu wa Tanzania tungekuwa na silaha, we were ready to kill them kwa sababu hawakuvaa uniform, na sisi tungewatambua kama majambazi. Alafu mna eti watu wanazungumzia vitu, eti kuna vitu walichoma vitu. We, kuna vitu gani vimechomwa hapo vya kusema eti vya kuua mtu? Hivi mnajua kwamba even the tallest building in the world is not worth even a single soul. Yani kuna watu nikipita wanaongea live za kipumbavu. Kuna ile live ya ule msichana, sijui ni shetani, sijui ni shoga yule mbwa. Naombeni watu wakairipoti ile live, anawafidi watu negative. Unajua kuna watu wamelipwa sasa hivi kupindua hivi vitu. Eti let's assume those guys they were having guns, walikuwa na silaha. We are not assuming, we are talking what is happening.
Yani natetemeka, ni vile uwezo sina. Mimi nisingesubiri na kwambia, ningekuwa sniper right now as I'm talking, ningeshafanya ya kwangu mimi, afu hata nikapotea, I don't care. Kwa jinsi naichukia CCM kwa moyo wangu wote. Mnaua watu kama vile wako kwenye vita sijui ya pili ya dunia, mnawadufua watu vichwa, ubongo mnaomwaga nje, watoto wadogo, there are some homeless walikuwa hawana pa kukaa, wangekimbilia wapi? Mnawapiga watu wako nyumbani kwao. Mwanamke umeenda umemkuta kuna watoto wake, is there a reason for you to shoot them? I say, nasema hivi, mimi kama mwanamke dada mwenye miaka 30 na nasikia uchungu mpaka utumbo unatetemeka. Nasema hivi, ni uwezo sina, ninao mimi, siwasubiri nyie, mngeandamana, mimi ningemalizana nao wale. Hawawezi kutulia watu kama kuku. I say, damu iliyomwagika mama ni nyingi. You won't get away with this. We are going to deal with you, na bado Mungu yupo na wewe. I say, asitokee mtu akaniambia eti kuna vitu Tanzania vimechomwa, it's worth even a single soul. Hilo shishifudi mnatuambia upumbavu, hilo sijui Juma Jux mnatuambia upumbavu, hiyo nenga, hizo pesa wametoa wapi? Hivi tukiwaita watu wa mahesabu ya duniani tukawauliza hawa, these people their net worth, some people their fathers they are drug dealers, we are just keeping quiet. Yani wasitufanyie mambo ya kipumbavu. Nasema Tanzania hakijachomwa kitu cha kusema it is worth even a single soul. Hata yule kichaa anayekuta hivi, nyie mnaelewa maana ya soul ya mtu? Jamani, vitu vinarudishika, mtu harudishiki. Niambie, ni nani aliwahi kurudisha uhai wa mtu? Mnatuambia eti sawa sawa, wauawe tu, waliua vitu. Nyie, kuna vitu gani? Kuna majengo gani Tanzania? Hebu niambie kitu gani kilichochomwa is worth even a single soul. Nasema hivi, lile jengo zito la Dubai, sijui Eiffel Tower, sijui whatever, halina thamani ya roho ya binadamu hata mmoja, hata kichaa. Kama una utu, kama unamwogopa Mungu, hakuna mtu mwenye uwezo wa kurudisha uhai wa mtu, hayupo. Wazungu wanakesha huko, wanatafuta jinsi ya kurudisha pumzi ya mtu. Hakuna. Once someone is gone, is gone. Hakuna kitu kina thamani ya binadamu. Ni sisi binadamu we are greedy. Yani na hasira mpaka natetemeka. Nasema hivi, nipewe kitengo cha kuwakumbusha Watanzania na nitafungua hizo peji. Let's not forget about these motherfuckers. I'm sorry guys. This so called themselves celebrities. Let's not forget about it guys. Nadhani sijasahau kitu chochote. Let me just here ni switch off kwa sababu nahisi mpaka pressure huwa inanipanda. Ngoja tumsikize kaka Bili anasemaje.
Pole sana, pole pole sana,
Naona kuna habari.
So you right, so you right, so you right, so you right.
pole sana dada Juno, pole sana, pole sana, pole sana, pole pole sana, pole sana, pole sana,